Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, ndugu zangu, habari zenu, habari za subuhi. Mimi namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kusema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Naam, ndugu zangu, inshallah tulikuwa muda mwingi sana hatujapeana faida katika chaneli yetu hii ya Dr. Abu Hafsa TV. Muda mwingi kidogo tulikuwa tuko busy kwa na majukumu hapa na pale. Sasa leo inshallah tunakuja kupeana faida nyingi sana. Leo tutakuja kupeana faida nzuri sana. Kwanza mojawapo, ndugu zangu, tutambue Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kila maradhi, Allah ameweka dawa yake. Hakuna maradhi katika dunia isipokuwa Allah ameweka asbabu ya maradhi hayo. Na inawezekana wewe ukawa hutambui, lakini usije ukasema kwamba maradhi haya hayana tiba. Mimi nakataa, kwa sababu Allah yeye ameshusha maradhi na maradhi yote kayaweka dawa yake. Sasa kuna ndugu zetu wanaambiwa kuna baadhi ya maradhi hayana tiba, mfano kama kisukari, tiba yake ya mwisho kuchoma sindano. Hawa wanasayansi ndio yani ufahamu wao na ujuzi wao na elimu yao imefikia hapo, lakini tunasema dawa ya sukari zipo na hakuna shaka kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu unakuwa huru kabisa. Yani unapona tatizo hilo moja kwa moja. Na kuna watu wanasumbuka sana na maradhi ya kansa, dawa zipo tena wala hazina shaka na unapona moja kwa moja. Kuna watu wana changamoto sana na maradhi mfano HIV, virusi, upungufu wa kinga mwilini. Watu bado wana hofu sana kwamba maradhi haya hayana tiba. Mimi nakataa, maradhi haya tiba zipo. Inawezekana wewe usigundue, lakini wagunduzi wapo, watafiti wapo. Kama kweli wewe unataka upone tatizo hilo, hiyo virus ipate kuondoka katika mwili wako, basi nitafute kwa namba za simu hizi 0710 28 03 23, 0784 600 0784 766 555. Kama una changamoto hayo tuliyozungumza, hebu piga namba hizo au njoo WhatsApp wangu, katika namba zote ziko WhatsApp, ni call hapo, insha Allah nitakupa njia, utakuja nishukuru sana katika maisha yako. Usikate tamaa ndugu yangu, maradhi hayo yote yanatibika. Allah subhanahu wa ta'ala hakushusha maradhi, lakini kila maradhi ameyaweka na dawa yake. Na vile vile kuna watu wana changamoto za nguvu za kiume. Mbaya zaidi, watu wanachojaribu wao wanatumia dawa za kubusti, kupaka, si mkongo, si. Unatakiwa ujue tatizo lako nini, tibu kiini cha tatizo. Usitumie madawa haya ya kubusti, mwisho wa siku utasababisha nguvu zako zikaisha kabisa pasina kuwa na dawa. Kutumia dawa huwezi kufanya jimaa. Huo ni mtihani mkubwa sana kwako. Na washauri dawa hizo, tafuteni dawa kwa watu, tafuteni dawa kwa watu. Na vile vile kuna watu wana changamoto sana ya mashaitani. Natoa ofa ndugu zangu, ikiwa wewe unasumbuliwa sana na mashaitani, hebu piga namba hizo ninazokuwekea hapo, inshallah nitakusaidia kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe una changamoto ya uzazi, Inaonekanika mbegu zako zikapimwa zikaonekana ni tasa, huwezi kuzaa. Hebu piga haraka namba hizo nipate kukusaidia. Ama kule mama ni mgumba na yeye ana changamoto ya kupata kitu, kutopata kizazi, yani watoto kwake ni shida, mimba zake hazikai, yani haziingii. Inshallah kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hebu tafuta kwa namba hizo za simu, nitaweza kukusaidia kadhalika. Baada ya kuyasema hayo, na kama una changamoto zingine ambazo wewe unaona yani tayari umeshakata tamaa, ima kimaradhi ama kimaisha, hapana, usikate tamaa, piga namba hizo, inshallah nitakupa mwongozo. Bali leo inshallah, baada ya kuyasema hayo katika masuala ya kiafya, nataka kuwaambia jambo moja muhimu sana ndugu zangu. Haya maisha bila kuwa na Allah hayawezi kuwa maisha mazuri. Jaribu tujikabidhi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kujikabidhi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia amali, kupitia swala. Wewe Muislamu usikose swala tano. Wewe Muislamu usikose kusoma Qur'an, usikose kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, usikose kufanya istighfar. Sasa nitakupeni baadhi ya password hapa. Ukiona mambo yako yamekuwa magumu sana, jambo la kwanza jichunguze. Hujafanya dhuluma, hujakula riba, hujamtapeli mtu. Kama umefanya hayo, kama umemtapeli mtu, mfuate, muombe msamaha, regesha. Kama riba, muombe msamaha Mwenyezi Mungu, tufanya toba. Kama nuksi mikosi, basi tafuta dawa, ama piga namba hizo nikuelekeze dawa, ama uje kuchukua dawa za kuondosha hivyo vifungo kwanza. Baada ya hapo, fanya istighfari. Hii istighfari tu ziko nyingi sana, lakini fupi tumia ya astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Au utaweza kusema astaghfirullah ya rabbi wa min kulli dhambi la tubu ilaika, astaghfirullah ya rabbi wa min kulli dhambi la tubu ilaika, astaghfirullah ya rabbi wa min kulli dhambi la tubu ilaika, astaghfirullah ya rabbi wa min kulli dhambi la tubu ilaika, astaghfirullah ya rabbi wa min kulli dhambi la tubu ilaika, astaghfirullah ya rabbi wa min kulli dhambi la tubu ilaika, astaghfirullah ya rabbi wa min kulli dhambi la tubu ilaika, astaghfirullah ya rabbi wa min kulli dhambi la tubu ilaika, astaghfirullah ya rabbi wa min kulli dhambi la tubu ilaika. Fanya istighfari. Sasa password yake, dumu na istighfari ukiweza, kila kipindi cha swala ya faradhi ifanye ya astaghfirullah hiyo mara 1000. Kwa vipindi vitano utafanya 5000. Kama hutoweza, fanya istighfari asubuhi mara 1000 na kabla ya kwenda kulala mara 1000. Dumu na utaratibu huo ndugu yangu, utakuja nishukuru sana. Password itakuwa nzuri zaidi, fanya istighfari mara 6666 au mara 6000 yenyewe. Hapa utapata kinga, hapa utapata kufungua mambo, hapa utapata kuangamiza adui. Kwa idadi hii mara 6000 utapata kinga, utapata kufungua riziki zako, utapata kuangamiza maadui zako. Na hii istighfari yenyewe hata kama hujaomba dua, Allah subhanahu wa ta'ala atakukizia mahitaji yako. Kwa kuyasema haya, nawaomba sana, fanyeni sana, tufanye sana istighfari, kwani kuna baraka kubwa sana katika istighfari. Kuna ujira katika maisha ya dunia Na kuna ujira mkubwa katika maisha ya akhira. Baada ya kuyasema haya, ndugu yenu Dokta wenu Abu Hafswa, nawatakia siku njema yenye baraka ndani yake. Tushare darasa hili kwa watu wengine ili wapate kufaidika kama mnavyofaidika nyinyi katika chaneli yangu hii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.